Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari imekamilisha rasimu ya muswada wa sheria ya bima ya afya ambayo itaweka utaratibu wa kuchangia gharama za matibabu kabla ya kuugua, ambapo kila mtu atapatiwa kadi baada ya kujiunga na bima ya afya, utaratibu ambao utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi. Hayo ameyasema Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, akifafanua dhamira ya serikali ya kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote.
Mtanzania atakamatwa, atafungwa, atalipishwa faini kwa kutokuwa na bima ya afya. Hakuna hicho kifungu. Lakini tunawapataje Watanzania ambao hawaumi wajiunge na bima ya afya? Ndio maana tumependekeza kuifungamanisha na baadhi ya huduma. Kwa hiyo sisi tumefungamanisha na baadhi ya huduma. Huduma hizo tumesema, unataka leseni ya biashara, bima ya afya iko wapi? Ni moja ya vigezo hitaji. Tena baadaye mimi nikasema labda tuondoe tuseme leseni ya udereva. Hivi tunawapata wapi Watanzania ambao hawaumwi? Unampata wapi? Inabidi umsubiri kwenye kitambulisho, inabidi umsubiri kwenye leseni ya udereva, inabidi umsubiri kwenye leseni ya biashara. Kwa sababu sasa sio lazima, yani hamna mtu atakamatwa, hamna mtu atafungwa. Kwa lazima, na tumefanya utafiti, tumeenda Ghana, tumeenda Rwanda, tumeenda Ethiopia, tumeenda nchi nyingi na tumefanya utafiti. Ni lazima ili watu waingie, inabidi uifungamanishe na baadhi ya huduma. Kwa sisi ni mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwenye bunge, bunge litapokea maoni na ushauri na baadaye bunge litatunga sheria. Lakini mimi rai yangu kwa Watanzania, wapime, nichangie, bado hatujaweka kiwango, nichangie labda kwa mfano 50,000, niumwe nije nipate matibabu ya milioni 5, au nisubiri sina nisitoe 50,000 niumwe nitafute matibabu ya milioni 5. Watanzania wapime tu wenyewe. Lakini mimi niwatoe hofu Watanzania, hakuna mtu atakamatwa, hakuna mtu atafungwa, hakuna mtu atapewa faini kwa sababu hana kitambulisho cha bima ya afya. Kwa niliona hili jambo niliweke vizuri ili niwatoe hofu Watanzania. Lengo la serikali ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Ni kitu kinaitwa Standard Benefit Package, kitita cha msingi, kwamba ni kipi ndio tutakiweka kwenye kanuni. Labda tutasema kumuona daktari, hiyo ni lazima. Kupata vipimo basic, tunaweza tukaweka vipimo basic, labda angalau x-ray machine, kipimo cha x-ray mara moja kwa familia, maana tutakuja pia na vifurushi mbalimbali. Hilo jingine, kuna watu wameandika kwamba sasa watu wataweza 50,000 400, hapana. Kwa tutakuja na viwango mbalimbali, mtu utajipimia. Sisi tunataka tu kile cha msingi uwe nacho. Cha msingi angalau ukiumwa basi unataka antibiotics upate, umwone daktari, ufanye vile vipimo muhimu vya maabara, vipimo muhimu vya radiology. Na muhimu vya radiology madaktari wangu wako hapa walichoniambia ni x-ray machine, CT scan na ultrasound. Ni hivyo vitatu. Kwa hiyo hivyo vitatu, kwa hiyo sasa mwananchi atapima, nichangie labda 50,000, lakini nikipata tatizo lolote nitapata CT scan. CT scan sasa hivi kupima shilingi ngapi? 200,000. 200,000. Sasa mwananchi tu apime, kwa sababu huwezi jua nani kaagana na Mungu kwamba utaumwa. Sasa unapiga mahesabu, niumwe nilipe CT scan 200,000 au nisiumwe nilipe tu 50,000 ya bima ya afya. Kwa sisi kubwa ambalo nataka kuwaahidi Watanzania kupitia kwenu wanahabari, tutaweka nguvu kubwa kwenye elimu. Tuwaelimishe na kuwahamasisha wananchi umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Hilo ndio kubwa. Na narudia tena kusema hakuna mwananchi atakamatwa, hakuna mwananchi atafungwa faini, atapigwa faini, hakuna mwananchi atafungwa kwa sababu hana huduma, hana bima ya afya. Lakini jingine la pili ambalo nataka kulisema, tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo sio kwamba kesho tu sheria ikipita bungeni ndio tunaanza. Hapana, tumewalenga. Na ndio maana ukiangalia ile sheria, kwa mfano wazazi kuhusu uwezo wa wananchi kugharamia huduma za afya. Matibabu ni gharama. Kwa hiyo tumeangalia kwa pande wa ugharamiaji wa huduma za afya. Kwa mfano kwa mwaka 2019 matumizi ya malipo ya papo kwa papo, yani wananchi wakienda hospitali kulipia huduma Za afya kwa kaya moja walikuwa wanatumia ya watu sita ni wastani wa kama shilingi 560,000. Na tukipiga mahesabu ni sawa na jumla shilingi trilioni 1.7 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumeona kwamba pia watu wengi wanatumia fedha nyingi kulipia huduma za matibabu. Sasa utaratibu wa malipo ya papo kwa papo imekuwa ni changamoto kubwa inayosababisha wananchi wengi kutokuwa na uhakika wa kupata huduma za afya pindi wanapougua. Na tumekuta wananchi wanauza mashamba yao wakiwa na mgonjwa, wananchi wanauza pikipiki, wananchi wanauza wengine mpaka nyumba wakiwa na magonjwa makubwa, wananchi wanauza mali zao.
Mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga.